Imani yangu kwamba unapitia wakati mzuri sana kimaisha, na kama hivyo sivyo, basi tumwombe Mwenyezi Mungu kila kitu kwako kiweze kwenda sawa, kwani imani yangu kubwa ni kwamba kila ambalo Mwenyezi Mungu analipanga ndivyo ambavyo huwa linakwenda. Karibu sana, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani, endelea kuwa nasi, uwe sehemu ya familia hii kubwa inayopokea taarifa mbalimbali kupitia kwenye chaneli yako pendwa ya kimichezo. Lakini kubwa zaidi ni taarifa za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako tunafahamu ligi kuu inaendelea, huku pia michuano ya kimataifa kwa baadhi ya timu kwenye kombe la shirikisho nayo pia ikichukua nafasi ikiwemo Young Africans. Lakini vyovyote vile ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeweka wazi ratiba yake ya mwezi Novemba ya michezo sita ambayo itawakabili ama itakuwa upande wao. Lakini mwezi uliopita itakumbuka kwamba Simba walipoteza mchezo kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Prince Dube Mpumelelo ambao walicheza dhidi ya Azam. Mchezo huo kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa michezo ambayo ilionyesha kama kupoteza ramani, hivyo kuwafanya Simba kuwa nafasi ya pili katika msimamo mara baada ya kucheza michezo 8 na kuwa na alama 17, huku pia anayeongoza ikiwa ni Young Africans ambaye naye pia ana alama 20 mara baada ya kucheza michezo 8. Simba ratiba yake ya mwezi Novemba ama mwezi huu ambao umeanza, ataanza dhidi ya Singida Novemba 9 kunako uwanja wa Singida ambako Simba atakuwa ugenini akikaribishwa na Singida Big Stars katika uwanja wa Liti Stadium pale Singida. Itakuwa ni 9 Novemba 2022. Lakini katika mchezo wa pili katika mwezi huu ama mwezi huu wa Novemba itakuwa ni tarehe 12, siku tatu baadaye, tarehe 12 Novemba 2022 itakuwa ni Simba dhidi ya Ihefu, Simba akiwa nyumbani kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa tatu katika mwezi Novemba utakuwa ni Novemba 16, 2022, Simba akimkaribisha Namungo katika dimba la Mkapa Stadium ambapo Simba atakuwa nyumbani. Lakini mchezo wa nne kati ya hiyo sita mwezi Novemba, Simba atakuwa akikaribishwa na Ruvu Shooting katika mchezo wa Novemba 19, 2022. Katika mchezo huo Ruvu Shooting atakuwa mwenyeji wa mchezo. Lakini katika mchezo mwingine itakuwa ni Novemba 23, 2022. Itakuwa ni mchezo wa tano katika mwezi Novemba kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako Mbeya City atakuwa nyumbani akimkaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa nyumbani. Lakini mchezo wa mwisho katika mwezi Novemba utakuwa ni mchezo wa Polisi Tanzania dhidi yake na Simba Novemba 27. Polisi Tanzania atakuwa mgeni wa mchezo huo ambako Simba atakuwa ndio mgeni, kwa maana ya Polisi Tanzania atakuwa ni mwenyeji. Sijajua itakuwa ni wapi, na tukifahamu ni kwamba bodi ya ligi imeweza kufungia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini pia utakumbuka uwanja wa ushirika nao ulifungiwa, na hivyo hatujafahamu ni wapi ambako utatumika kama sehemu ya uwanja wa nyumbani kwa upande wa Polisi Tanzania. Tutaanza kuangalia Novemba 6 dhidi yake na Singida Big Stars atacheza wapi, ndipo ambapo tutafahamu kama Simba atacheza katika uwanja gani ama ataela katika uwanja gani. Lakini hiyo ndio michezo sita ya mwezi Novemba kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ama mwezi wa 11, wakianza na Singida Big Stars ambao Simba watakuwa ugenini, lakini Simba atakuwa nyumbani dhidi ya Ihefu, Simba atakuwa nyumbani dhidi ya Namungo, Simba atakuwa ugenini dhidi ya Ruvu Shooting, Simba atakuwa ugenini dhidi ya Mbeya City, Simba atakuwa ugenini dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo michezo atakayokuwa ugenini ni mingi katika mwezi Novemba, itakuwa ni michezo takriban minne, wakihitaji kuvuna alama zipatazo 12 katika michezo hiyo, kitu ambacho pia kitatazama ni kipi atakachokifanya. Lakini katika mwezi Novemba wanao mtihani wa kutafuta alama 18 kunako mwezi Novemba. Ni ngapi watakazoweza kuzikusanya, ni ngapi watakazozipoteza, na je itakuwaje? Hichi ni kibarua kwa wachezaji wa Simba, hichi ni kibarua kwa benchi la ufundi la Simba, hichi ni kibarua kwa kocha Juma Mgunda, wanamuita Pep Guardiola Mnene. Hichi ni kibarua kwake pia katika mwezi Novemba kuona namna gani ambavyo anaweza kupambana na kuweza kuhakikisha kwamba anazisalisha ama anasalia na alama hizo, akiwa amefanikiwa pia kutengeneza nafasi nyingi, amefanikiwa pia kupata ushindi katika mchezo wake wa mwisho, ushindi wa goli 5-0 katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kunako dimba la Benjamin Mkapa, na hivyo ana kibarua kingine pia kuelekea kwenye michezo inayofuata, huku tukishuhudia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi wakipata nafasi na hivyo kufanya vizuri, akiwemo Papa Ousmane Sakho, lakini pia baadhi ya wachezaji nao wakiingia kambani, akiwemo Mzamiru Yassin na wengine akiwemo Firi, naye pia aliingia kambani pamoja na Okra ambaye ametimiza magoli matatu ikiwa ni msimu wake wa kwanza kwenye NBC Premier League. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikie, niko hapa tayari kuweza kuyasoma. Tukaje kukutana kwa wakati mwingine, lakini niseme hivi sasa tuko pamoja na taarifa nyingine mbalimbali za kimichezo. Bado ninayo nafasi ya kuendelea kujuza, tuendelee kuambiana na mengine mbalimbali. Mtazamo wako ni upi katika mzunguko mpaka michezo hii inamalizika, tukifahamu kwa kiasi kikubwa kumekuwa na changamoto nyingi nyingi za kutosha ikiwemo viwanja, lakini pia waamuzi na mengine tofauti tofauti. Lakini huu ni mwezi mwingine ambao nao pia unategemewa kuweza kuona shughuli ikiendelea.